Wallahi wana nafasi kubwa sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nafasi kubwa kubwa. Na ukimwangalia yatima, ukimwangalia mjane, unapata bishara ya hatima yako kwa Mwenyezi Mungu hapa hapa duniani, hapa hapa. Na niwatolee mfano mmoja, tufanye dua kwa pamoja, basi tuendelee na mambo yetu mengine ya kimaisha. Siku moja kuna mtu mmoja alikuwa mfanyakazi katika hizi nchi za Khaliji, nchi za Ghuba hizi, huku maeneo ya Emirati, Dubai, wapi huko. Sawa, kwa mfanyakazi wa serikali, yeye alikuwa anapata kipato kikubwa sana, lakini ikatokea bahati mbaya kwa mpango yake Mwenyezi Mungu, basi akapata taarifa kuna familia fulani, sawa, msimamizi wa ile familia, kwa maana baba wa ile familia amefariki, na wale wanafamilia hali yao mbaya. Yeye akafanya maamuzi yake, akasema mimi mshahara wangu ni mkubwa, naweza kuwasomesha watoto wangu, naweza nikala, naweza nikalipa kodi, nikafanya mambo yangu, nakata sehemu ya mshahara wangu kwa ajili ya ile familia, kula yao, vaa yao, lala yao, mimi, kula yao, vaa yao, lala yao, mimi. Akaweka ile portion, na mkewe hakumwambia, na mkewe hakufanya nini? Hakumwambia. Yeye akajiwekea utaratibu, masiku yanaenda akaenda, kuna mtu nje ya mji akalala, akamuota Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumuota Mtume, Mtume anamwambia abshir fulanan ibna fulanin annahu min ahli aljanna, wewe bwana kambashirie fulani ibni fulani kuwa yeye katika watu wa peponi. Jamaa akashtuka, Mtume kapotea, huyu fulani bin fulani ni nani? Anavuta kumbukumbu haji kichwani. Akamuuliza mke wake, mke wangu bwana fulani bin fulani unamjua? Mimi simjui, labda kaulize watu wako. Kaenda kuuliza fulani bin fulani unamjua? Basi bwana huyo hatumjui. Labda tu imetokea mezani mtume, kumbe nani? Sie. Pita masiku wiki mbili, akalala, mtume akamjia tena katika ndoto. Eh bwana, mbashirie fulani bin fulani kwa yeye ni katika watu wa peponi. Mke wangu fulani bin fulani, ndoto ile imejirejea. Ni nani, yuko wapi? Bwana mimi simjui, uliza mwingine. Kaangalia katika menu yake, contact list yake, kaangalia kwenye simu ya mtu. Sasa nani? Sema ngoja bwana, niache. Akalala tena. Wiki mbili mtume akamjia tena, akamwambia mwambie fulani ibn fulani kwa yeye katika watu wa peponi. Pale pale mtume hajataka kuondoka, akamwambia ya Rasulullah, kabla hujaondoka, huyu mtu hayupo katika contact list yangu, mke wangu hamjui, watu wangu wa karibu wote hawamjui na mimi simjui. Niambie huyu nani yuko wapi ya Rasulullah? Mtume akamwambia huyu mtu yuko katika mji fulani, mtaa fulani, nyumba fulani. Nenda nyumba fulani, mtaa fulani, mji fulani, huyu mtu anakaa huko. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Huyu mama akashuka, akasema basi kesho, kesho, kesho. Akatoka akaenda mpaka katika ule mji, akauliza mtaa, akaenda mpaka katika ule mtaa wa na Mtume, akaenda kwenye nyumba aliyoelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kufika pale anabisha hodi, fulani bin fulani yupo, asema yeye ndio yupo anakaa huko. Sallallahu alaihi Muhammad. Hauna shida naye gani? Mimi nina shida, shida hiyo lazima nionane naye. Wewe sema bwana, huyu mtu bwana. Sasa ruhusu kila mtu kwenda kumuona. Bwana wewe bwana, niruhusu kwa sababu hizi salamu nisipoonana naye siwezi kukwambia wewe. Lengo lake kuna kitu amuulize. Kaenda. Bwana subiri geti. Kafunga geti. Bwana kuna mtu fulani anakuulizia anataka kuonana nao, unamjua? Simjui. Ana shida gani? Anasema hawezi kusema shida yake mpaka aonane nawe. Basi hamna shida, karibisha sebuleni. Karibisha sebuleni. Karibisha sebuleni. Haya bwana, nimekuja bwana, mimi na salamu zako, lakini kabla ya kukupa hizi salamu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nataka unijibu swali moja nikupe salamu zako. Swali gani? Wewe katika maisha yako ya dunia ni amali gani unayoifanya? Niambie. Katika maisha yako ya dunia ni amali gani unayo? Kama ni amali zangu za kawaida tu hizi, swala basi. Nieleze amali gani? Akamwambia bwana, mimi sasa nakueleza kwa sababu nina shida na hizo salamu za Mtume Muhammad. Bwana, mimi ni mfanyakazi wa serikali. Katika mshahara wangu unaopata kuna Tosha kufanya mambo yangu, na sehemu ya mshahara wangu nimeielekeza kwa mayatima pale na mjane maeneo fulani hivyo wanakaa, hali yao mbaya, kula yao hawaijui, vaa yao hawaijui, lala yao hawaijui, nimebeba dhamana ile mimi. Akamwambia, bwana, mimi salamu zangu nilizozipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume kaniambia nikubashirie wewe kuwa ni mtu wa. Unapopokea salamu za Mtume unakuwa katika hali gani? Unafurahi, machozi yanakutoka, machozi ya furaha. Hebu na Mtume kanijia mara ngapi? Mara tatu. Kwa hiyo ndugu zetu hawa mayatima hawa kuwashika, kuwasaidia. Na wanasema katika riwaya, idha baka yatimun, anapolia yatima, ihtaza arshu rahmani libukai, arshi ya Mwenyezi Mungu inatetemeka kwa sababu ya kilio cha yatima. Allah subhanahu wa ta'ala anauliza, man abka yatimi hadha, nani kamliza yatima wangu huyu? Anawaambia malaika zake, anawaambia wa huwa a'lam, na yeye anajua nani ambaye kamliza yule yatima. Anawaambia Jibril, nani kamliza Jibril, nani kamliza yatima wangu huyu? Bashirieni mtu ambaye atakayemnyamazisha na kumfurahisha huyu yatima, mimi nitamfurahisha siku ya Kiyama. Sallu ala alhabibi Muhammad. Atakayemfurahisha huyu yatima, mimi nitamfurahisha, nitamliwaza siku ya Kiyama. Tuna kingine kipi tena? Yatima ndiyo pepo. Yatima ndiyo nani? Pepo. Yatima ndiyo rafiki wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rafiki wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe ukimshika yule, na Mtume anakusifia wewe utakayekaa na yatima, ana wakafilu liyatimi kahatai, mimi na mlezi wa yatima atakuwa kama hivi. Taka nini tena? Kwa ndugu zangu, nitoe wito aliotoa Sheikh Saadi. Ndio maana sikwenda katika khutba, ndio maana sikwenda katika nini? Khutba iko wazi, iko wazi, iko wazi, ndio maana nimehamia huko. Kwa hiyo tuangalie wale mayatima. Una chochote hata kama kidogo, fanya nini? Toa kwa ajili ya mayatima. Sasa tusome Alam Nashrah, Mwenyezi Mungu atufungulie biashara zetu. Tusome Qul a'udhu birabbil falaq, Mwenyezi Mungu atulinde na hasadi. Tusome Qul huwallahu, Mwenyezi Mungu azipeleke kwa ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki. Alam Nashrah, mambo yetu. Qul a'udhu birabbil falaq, hasad. Ndugu zangu, hasadi zipo. Hasadi, mtu anaweza akaitazama kanzu yako hii leo, ukaitazama ina nguo, ukifua ukipiga pasi inafanya nini? Hii. Kuna mtu akiitazama, kuna mtu akisema ah, shehe, kanzu yako nzuri, panya anaila. Panya anafanya nini? Ukiitafuta tena unaikuta ina nini? Unashindwa kuelewa huyu panya akatokea wapi? Kumbe panya maneno ya nani? Watu wa aina hiyo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza kusoma hizi nini? Dua. Tusome Alam Nashrah. Bismillahir Rahmanir Rahim.